Jean Baleke, nyota wa kikosi cha Simba, ameunda pacha yake matata na kiungo mshambuliaji Ntibanzokiza Saido kutokana na maelewano makubwa wanapokuwa pamoja kwenye mechi za ligi. Nyota huyo ambaye ni raia wa DR Congo ni chaguo la kwanza kwa Roberto Oliveira upande wa washambuliaji na Saido naye kwa upande wa viungo washambuliaji. Kwenye mabao 8 ambao amefunga ndani ya ligi ni pasi 2 katumia kutoka kwenye miguu ya Ntibanzokiza raia wa Burundi, ikiwa ni msimu wake wa kwanza katika kikosi hicho. Pasi ya kwanza kuitumia ilikuwa mchezo wa ligi dhidi ya Mtibwa Sugar, ilikuwa Machi 11 dakika ya 6, ambapo kwenye mchezo huo Baleke aliandika rekodi ya kufunga hat-trick yake ya kwanza akiwa na uzi wa Simba. Haikugotea hapo, mchezo wa pili pacha yao iliweza kujibu, ilikuwa dhidi ya Namungo uliochezwa uwanja wa Majaliwa, ilikuwa dakika ya 27. Pasi ya Ntibanzokiza aliyepiga faulo ilikutana na mguu wa Baleke aliyemtungua Jonathan Nahimana wa Namungo. Kibindoni Baleke kafunga mabao 8 akiwa ni namba 3 kwa washambuliaji wenye mabao mengi ndani ya Simba iliyofunga jumla ya mabao 63. Kacheza mechi 7 na kuyeyusha dakika 542 huku Ntibanzokiza akiwa amecheza jumla ya mechi 7 na kusepa na dakika 716. Katupia mabao 6 ndani ya kikosi cha Simba, 4 alifunga alipokuwa Geita Gold, yanamfanya awe na mabao 10 kibindoni.